Sasa dada, unajua tunakuwa na washirika wengine kwa geto.
Mm.
Sasa wacha tuende kwa dada Lensa, amekaa sana.
Amekaa.
Amekaa na inafaa tuende kwa hiyo shirika.
Huko ndo anaishi.
Hapa Lensa anaisha hata si yako hapa nje tu.
Haya, dada.
Ah, pastor.
Dada Lensa, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Na musemi mnakuja dada. Katika jina la Yesu.
Huyu anaitwa dada Ann.
Amen.
Si nilimuona ile Sunday ingine yenye nilikujaga, si yeye ndiye alikuwa na nini?
Oh, ulimwona ile Sunday?
Amebeba hiyo kitu ya sadaka. Na usemi ukikuja pastor surely.
Sasa unajua alisema ati inafaa tuende kwa ushirika, si nikamwambia wacha tuende tu huku chini, tuende tuchukue dada nini, hata hatuendi door to door.
Hmm? Oh, kuna door to door. Mm.
Kuna ushirika kwa dada nini, dada Njeri huko.
Oh, Mama Njeri huko. Na simu mngeniambia ama simu yangu ni off.
Kwa mama Njeri huko.
Unajua
Sasa tumepiga simu yako haijaingia hata.
Tumeamua tu tukukujie.
haijalipwa ni hizi za lupa mdogo mdogo.
Kwani mzee leo hajaenda kazini?
Pasta, umerudi tena.
Ako tu hapa. Good. Pastor amekuja.
Tunataka tu kuenda kwa ushirika, tunataka kuchukua tu dada wetu tuende kwa ushirika.
Ushirika gani unaenda saa hii?
Umepata tu ama hata nini?
Ya kuomba.
Ya kuomba aje?
Tunakuaga na ushirika.
Wewe pia unaenda ushirika.
Hii ni midweek fellowship. Tunakuaga na midweek fellowship.
Hiyo wacha tu niende, nitarudi kutengeneza baadaye.
Unaenda wapi yenye unaenda?
Tunaenda kwa Mama Njeri.
Wacheni hizi mambo za ushirika. Pasta, kwani wewe unatembeanga tu na wanawake peke yake?
Sasa tumechelewa ndugu yangu.
Unatembeanga na wanawake peke yake. Kunanga mwanaume kwa kanisa yako?
Ndugu yangu, we sasa umeingia nini?
Wanaume washaenda yawa.
Si wanaume wameenda.
Washaenda uone vile huyu amevaa. Hii ni pasta, hii ni nini?
Kwa nini nimevaa aje?
Hii ni fika ya kuenda ushirika.
Kwani huyu dada ameenda piga gani? Si Mungu ndiye alimuumba venye yako
Si
Mbona hujamwambia vae
na tunaenda kwa ushirika.
kanisa ni roho ya mtu, si mavazi.
hata pini? Mimi sipendi hiyo mchezo.
Yawa, hiyo si mchezo.
Unakuja kuchukua mpaka mabibi za watu kwa nyumba door to door.
Huyu dada ndiye aliokoka juzi na sasa tunaenda kwa
Tulikuwa tunapita tukasema tumpitie tukiendanga.
Hiyo ushirika yenu ni mpaka saa ngapi?
ushirika. Hiyo ushirika yetu saa 4 mapema.
Saa 4.
Hii itaisha saa 4, saa 4.
Saa 4 usiku. Saa 4 usiku.
Saa 4 ndio mapema.
Bwana pasta, kuwa mtu mzuri bwana. Kuwa mtu mzuri.
Wacha tu niende nimalizane na Mungu ndo ni.
Hakuna kitu kama hiyo. Kuwa na roho ya Mwenyezi Mungu kwa roho yako.
Wewe wacha dada aende atumikie Mungu ndugu
Wewe
Huyo wacha tu.
yangu.
umekuja hapa na nguo ya black, umevaa mpaka wig, mnaenda kanisa ama uko na biashara zingine?
Kwani hakuna biashara ingine ndugu yangu.
Wacha kujudge people the book by its cover.
Kwa nini unaacha
Hakuna kujaji the book.
Don't judge a book.
Kanisa ni
And the book says very well that thou shall not.
ndugu,
Thou shall not what?
Eh?
kanisa ni roho ya mtu.
Roho gani? Kama wewe ndio umeshavaa hivi, kuna roho hapo ya yenye itakuchukua kanisa.
Ona
Sasa ndugu yangu wacha
Kuna roho hapo?
dada,
Lensa, dada Lensa, tunataka tuende na huyu ndugu yetu.
Hakuna dada hapa bwana, huyu ni bibi yangu, sio dada ya mtu hapa.
Yawa, si wacha tu niende ushirika yawa.
Hii ni tabia gani si kila saa hii hakuna mahali naenda.
mama, tunaweza enda na wewe pia.
Wewe ni unafaa unipikie, wewe uko umeona pasta?
Si nilishaweka githeri hapo.
Mkiona pasta akivaa suti mnadhani ni Mungu amefika.
Na ndugu yangu, si githeri hata wewe unaweza toa tu kwa moto.
Acha kuniletea bwana.
Hii githeri huwezi toa githeri kwa moto wewe.
Kwani mnachukua wanawake wanafanya wanapikia mabwana zao?
Wanaume walishafika yawa kwa ushirika.
Walishafika wapi? Sipendi hiyo tabia Lensa.
Wacha okay, nitatoka 6 basi, nitatoka yawa.
Hiyo kitu mnafanya na pasta sipendi. Sipendi. Madam, kama kuna biashara mmeingia na huyu pasta, mfanye peke yenu. Toa bibi yangu hapo.
Biashara gani?
Wezi kuja hapa ati umevaa hivi vizuri ati mnaenda
Sisi tunaenda kanisa,
Huyu dada ndio
kanisa.
tunaenda kuomba.
Mbona hujafunga hata kitambaa?
aliokoka juzi, hana nguo ya kuvaa vizuri, lakini sasa si ana change pole pole.
Si wajameni. Kwani bibi yako anafunganga kitambaa kujanga kanisa?
Kanisa ni wewe peke yako.
Afungangi.
Sio lazima tuende kanisa.
Kanisa ni roho.
Na hata wanatoka mapema saa 4 usiku ndio wanatoka wakikuja ndugu
Siku
Mapema sana.
yangu.
hizi hata 50 bob haiwezi kaa kwa nyumba. Tunaenda ushirika, tunaenda ushirika, tunaenda ushirika.
Si tunatolea Mungu.
Pastor tumbo yake ndiyo inakuja, suti ndiyo anabadilika.
Si tunatolea Mungu shwari.
Hakuna Mungu unatolea.
Yaani unalia tu sadaka.
Mungu azae kuja hapa nitolee sadaka. Azae
Ndugu,
Si Mungu tunampea through pastor ama
kuja hapa.
unafaa ujue Mungu wewe.
Nafaa nijue kwani mimi sijui Mungu? Kwani nani aliniumba? Wacheni hiyo ku blackmail watu bwana.
Unafaa kujua Mungu.
You are brainwashed. Kila saa pastor amekuja mpaka kwa hii mlango.
Ndugu yangu, hii ushirika kidogo, hii ni midweek, tunaenda midweek fellowship.
Ah. Hakuna midweek yenye una made hapo, hakuna middle.
pastor, wacha nitaenda midweek ya
Hakuna middle, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Kama pastor uliniolea huyu bibi, umechukue. Mimi sipendi hiyo mchezo.
Hatutaki tuharibu nyumba yako, kwa sababu hatutaki tuharibu nyumba yako. Dada Lensa, tutakuombea na huyu bwana yako Mungu atambadilisha.
Muombe huko mbali. Mimi atanibadilisha, alishanibadilisha vizuri.
Inafaa dada, tutaonana, asante.
Hakuna kitu mnaonana.
Sisi wacha tuende kwa Mama Njeri kwa sababu masaa pia zimeenda.
sawa.
Kila saa ni kutembea kwa mlango za watu kuchukua bibi za watu. Hata hiyo ni nyuma ya ushirika. Hiyo ni nyuma ya ushirika. Ama pastor uko na mambo mengine.
Hey, ndugu.
Hiyo ni nyuma ya ushirika.
Ndugu, si tumewacha kwako.
Hiyo ni ya kuenda ushirika.
Ndugu,
Sasa twende dada.
Mimi sio mjinga.
ende. Tumewacha kwako.
Kila saa umepiga koti kwa watu kuchukua mabibi za watu, twende ushirika, twende ushirika. Shilingi hata shilingi 20 bob haiwezi kaa kwa nyumba.
Hiyo tabia sipendi. Hata 20 bob haiwezi kaa kwa nyumba ya chumvi.
Mimi najitolea, natolea Mungu, natolea Mungu sadaka.
We seke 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 kuenda kwa kasirika. Wewe unaonanga Mungu wako.
Kama inakuuma sana, ficha hizo pesa.
Siuombe Mungu wako. Siuombe Mungu wako.
Si ndio namuomba, ndio maana natoanga sadaka.
Hata ukipika hapa chakula unakula tu hata bila kuomba. Sasa hii kwa kanini?
Naombanga, napiga msalaba kwa ugali nikipika uoni.
Wacha kuniletea Mungu. Unapigango msalaba kwa hiyo ugali unaletanga hiyo unga. Sipendi hiyo mchezo ya kuzoeana.
Napiga msalaba, hiyo ni maombi. Kama yaani unanikataza mimi kwani nimeenda church mara ngapi?
Mapasta wamenyang'anya watu mabibi kwa hii Nairobi.
Ashawahi ninyang'anya mimi.
Alafu mnakaa mpaka saa 4. Saa 4 mnaomba wimbo gani?
Si hiyo tunaona tunaombea mtoto mdogo.
Wacha hiyo mchezo bwana. Yeye ni pasta kila saa, yeye ni anahusirika tu na wanawake, usirika tu na wanawake.
Wewe ni mkafiri sana. Wewe ni mkafiri kweli kweli.
Mimi hakuna mkafiri. Ama hata nikuwe msaliti. Siniletee mdomo mimi.
Na mimi hata niliambiwa nitafute tafuta God fearing man.
Badala upikie bwana yako.
God, uliniambia vizuri ukinikatia.
Hata woman is for companionship, hata Biblia inasema.
Uliniambia vizuri wewe ni a God fearing man. Hii ndio God fearing.
I fear God, I fear God.
Hii ndio God fearing.
I talk to God one on one. Kama nataka kitu, si lazima mtu akuje na koti.
One on one, na kila kitu unapata na God.
Wewe ukiona koti imepigwa kubwa, imepigwa pasi, tunaona sasa ni mtu kwenda huko.
Heshimu mtu wa Mungu, heshimu nabii wa Mungu.
Mimi naheshimu Mungu. Nabii gani na nabii wanafanya mambo zingine huko nje?
Yaani unanikataza kuenda maombi.
Wana nabii na mabibi ya watu.
Maombi kitu ya maombi.
Wacha kuniletea bwana.
Unanikataza kuenda maombi surely.
Siniletee hiyo michezo.
Na mimi ni siku nitapatana na God fearing. Hey, hiyo ndo siku utajua hujui.